Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya siku mbaya kwa timu ya soka ya Simba ni siku ya leo ambapo tumeshuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika uwanja wa Uhuru kimeweza kupokea kichapo kitakatifu, yaani kimeweza kukubali kufungwa dhidi ya timu ya Ruvu Shooting, ambapo ulikuwa ni mchezo wa saba kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini umekuwa ni mchezo wa pili kwa Simba kupoteza baada ya ligi kuu Tanzania kurejea, kwa sababu tunaona Simba wamecheza michezo saba, wameweza kushinda michezo minne, wamesuluhu mchezo mmoja na Mtibwa Sugar na wameweza kupoteza michezo miwili. Sasa moja kati ya matukio ambayo tumeyashuhudia siku ya leo ni tukio ambalo limetokea katika dakika 75 ambapo mchezaji wa timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina Luis Jose Miquissone aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi. Baada ya kuchezewa rafu, tukaona ile rafu ikasababisha penati na Simba akaweza kupata penati, lakini kwa upande mwingine Simba waliweza kukosa penati hiyo. John Raphael Bocco aliweza kugongesha mwamba ama aliweza kugongesha besela. Sasa tukio ambalo lilitokea kabla ya penati ni kwamba tulishuhudia vurugu kali endelea, ambapo tulishuhudia Bernard Morrison aliweza kumpiga ngumi Juma Nyoso, na tuliona ngumi hiyo imeweza kuleta utata kwa wadau wengi wa soka nchini, hususan mashabiki wameweza kuongelea na kusema kwamba kitendo alichokifanya Morrison si cha kiungwana na professional player hawezi kufanya vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine tumeona wachambuzi wa soka nao pia wameweza kukemea kitendo ambacho mchezaji huyu Bernard Morrison ameweza kufanya, na wengine wameita ni kitendo cha kiuni, kwa sababu baada ya Morrison kumpiga ngumi Juma Nyoso, Juma Nyoso alidondoka chini, kisha mchezaji Bernard Morrison akaweza kukimbia upande wa referee na mchezaji wa Ruvu Shooting anayefahamika kwa jina la Msala akaweza kumfuata Bernard Morrison na kumpiga ngumi Morrison, na Morrison naye akadondoka chini. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa kick for touch. Lakini kwa upande mwingine mwamuzi aliweza kumnyoshea red card Msala, na tunaona kitendo hicho watu wengi wameweza kukikemea sasa sana. Sasa unavyoambiwa kwa upande wa Haji Manara ameweza kutoa moyoni, vile vile kwa upande wa klabu ya soka Simba wameweza kutoa moyoni kuhusiana na vitendo vilivyotokea leo uwanjani, vile vile matokeo ya Simba Sports walioyapata uwanjani. Nakwambia kwa upande wa Simba wameweza kuandika hivi kupitia ukurasa wa Instagram, matokeo mabaya, yani wakimaanisha kwamba wameweza kupoteza mara mbili mfululizo. Lakini kwa upande mwingine msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara, cha kwanza ameandika hivi: Alhamdulillah, akiamini kwamba bila Mwenyezi Mungu basi hayo yote yasingeweza kutokea, yani akimshukuru Mungu na kusema kwamba niite disaster, yani akimaanisha kwamba aite disaster. Tunaamini kwamba kila mtu ameelewa disaster ni maana kwamba kitu yani kibaya, yani anaita ni kitu kibaya au matokeo ya Simba. Lakini kwa upande mwingine ndio hivyo, Manara ameamua kumshukuru Mungu na kusema alhamdulillah, bila kusahau Simba Sports Club akisema matokeo mabaya. Hayo ndio matamko ya Simba. Lakini kwa upande mwingine tumeona wadau wa soka nchini wakikemea sana vikali kitendo cha Bernard Morrison alichokifanya siku ya leo. Lakini kwa upande mwingine matokeo ya Simba huenda yanasababishwa na kutokuwepo kwa kikosi kipana cha Simba, kwa sababu tumewashuhudia wachezaji mashuhuri wa kikosi cha Simba wakimisi katika mchezo huo, kwa sababu tumeona ma striker wa Simba Chris Mugalu, Meddie Kagere hawakuwepo sehemu ya mchezo, bila kumsahau Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama na Gerson Fraga ambao kwa sasa ndio wachezaji ambao wanaunda kikosi cha kwanza. Na huenda wachambuzi wengi wa soka wanasema kwamba kwa sasa mwalimu anapata shida kutokana na mfumo ambao anautumia, huenda labda wachezaji hakuzoeana vizuri kama akiwepo akina Meddie Kagere. Na tunaona siku ya leo Simba alikuwa anatupa mipira mingi ya cross, lakini kukosekana kwa Kagere na Chris Mugalu huenda ndiyo sababu ya Simba kutokupata matokeo. Lakini moja kati ya tukio kubwa ambalo limetokea siku ya leo, tumemshuhudia mchezaji Bernard Morrison ameweza kuzua vuguvugu uwanjani na kumpiga ngumi Juma Nyoso. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongea vipi kuhusiana na kitendo alichokifanya Bernard Morrison na unashauri vipi, kwa sababu watu wengi wameachia kamati ya TFF kufanya yao. Tuambie. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.